Miongoni mwa faida pia za istiqama ni kuwa baadhi ya maulama wanasema qala Waqi, anasema Waqi, albushra fi thalathati mawatin. Hii bishara ambayo tumeizungumzia kwenye aya hii ya kuwa malaika huja wakampa yule mwenye istiqama, huwa anapewa yule Muislamu mwenye istiqama katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, inda almauti, ule wakati karibu na kufa, wa fil qabri, na pia upewa bishara hiyo kabrini, wa inda alba'thi, na hata wakati wa kufufuliwa. Naam, kwa jambo hilo ni jambo ambalo yani kama tulivyosema ni katika faida za istiqama. Faida nyingine atumanina, yani yule mwenye istiqama huwa ana utulivu wa moyo. Na utulivu si tu karibu na kufa, bali hata huwa anao katika uhai wake. Sababu watu wengi ambao wana wasiwasi na ubabaiko na hawana nini ni kwa sababu ya kutokosa msimamo. Kwa utapata kuwa mara iko hivi, mara iko vile, mara iko vipi, yani hana utulivu katika moyo. Na hasa hasa watu ambao ni wanafiki. Kwa sababu Allah anasema mudhabdhabina baina dhalika la ilaha illa la ilaha illa. Sasa kule kuwa anataka awe kote kote na aridhishe watu wote, hilo njama ambalo lamtia mtu yani wasiwasi sana. Sababu anaona kuwa nikigundulika kuwa niko na hawa wale watasemaje, na nikigundulika kuwa niko na wale hawa watasemaje, na ile hali anataka wote awe anawabalance hivyo, jambo ambalo haliwezekani. Mtu lazima ajue kuwa mwelekeo wake ni huu na awe katika mwelekeo huo huo, liwe liwalo, wale watakaosema waseme, muhimu ni kuwa nini, wamseme na lile ambalo anaamini kuwa ni la sawa, hata kama hao wanaona kuwa kwao si sawa. Faida nyingine ni katika aya hiyo Allah anasema kuwa anapata bishara ya pepo, albushra bil janna, na imekuja kwenye aya waabshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Faida nyingine nadhani tulitaja pale mwanzo ya kuwa anapata ukunjufu wa riziki. Allah sema wa alla istaqamu ala tariqatin lasqainahum ma'an ghadaqa. Naam. Sasa tunataja baadhi ya njia ambazo zinamhakikishia mtu istiqama, yani msimamo. Ni mambo yapi ambayo itakufanya paka kuwe na msimamo katika dini? Jambo la kwanza kabisa ni kusoma dini, alishtighalu bil ilmi ash-shar'i ta'alluman wal amalu bihi. Kwa hivyo kwanza jishughulishe na elimu ya kisheria, kuisoma na pia kuifanyia kazi. Jambo la pili, fi'lu ta'ati wal ijtihadu fiha, ani kufanya mambo ya taa na kujitahidi katika mambo hayo. Jambo la tatu ambalo pia lamsaidia mtu kuwa na istiqama, al-ikhlasu fil ilmi wal amal, ni kuwa na ikhlas kwenye elimu, unaposoma elimu ya dini na hata katika kufanyia kazi hiyo elimu, uwe na ikhlas. Kwa hivyo ikhlas inamsaidia mtu kuwa na nini? Na istiqama, kwa sababu unafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kinaweza kikabadilisha msimamo wako. Jambo lingine ambalo pia lamsaidia mtu kufikia katika istiqama ni addu'a, ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani mwamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha kuwa tukizungumzia kuwa na msimamo katika dini, mfano mwema zaidi ni kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na kuwa mtume alikuwa na msimamo, lakini pia alikuwa akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akisema ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Kwa hiyo ni dua ambayo pia mtu anatakiwa aombe zaidi. Jambo lingine ni al-iktharu min qira'ati al-Qur'an, kukithirisha kuisoma Qur'ani kwa wingi ni katika mambo ambayo yanakupa thabati katika dini.
Jambo lingine ni as-suhbatu as-saliha, ni kuwa na usuhuba na watu wema ambao watakurekebisha ukikosea na watakusaidia unapofanya jambo la kheri na watakukumbusha unaposahau. Jambo lingine pia ambalo litakusaidia kuwa na istiqama ni atawassutu wal i'tidalu, kuwa una balance mambo na unafanya mambo ambayo ni ya sawa. Kwa hivyo haya ambayo tumeyataja ni mambo ambayo yanamsaidia mtu kuwa na istiqama. Ama kuhusu mambo ambayo yanakuwa ni kama vizingiti vya kumfanya mtu kukosa istiqama, mambo ambayo tunayaita kuwa ni vizingiti vya kumfanya mpaka mtu akose istiqama. Jambo la kwanza, alistihanatu bil ma'siyah, ni mtu ani kudharau maasiya na kuona kuwa kumwasi Allah ni jambo dogo tu. Hilo ni jambo ambalo ni hatari zaidi, sababu tunaambiwa kuwa la saghirata ma'al israri wala kabirata ma'al istighfari. Yani maana yake ni kuwa jambo ambalo ni la maasiya hata kama ni dogo, lakini jambo hilo huwa si dogo ikiwa utaendelea kulifanya kiasi cha kuwa sasa ulifanye kama mazoea na upuuze kabisa, ni uchukulie kwa jambo la kawaida. Hilo jambo litabadilika, ndio tena si jambo dogo hayo maasi. Alafu wala kabira ma'al israr ma'al istighfari, na hamna dhambi kubwa ikiwa yule aliyefanya atakuwa ni mwenye kuomba istighfar. Kwa ina maana kuwa hatari kubwa inayompelekea mpaka mtu awe ni mwenye kukosa istiqama katika dini na katika imani ni mtu kutoogopa kumwasi Allah na kuchukulia kuwa maasi ni jambo dogo tu, nitamwasi Allah na nitafanya maasi na nitaendelea kuishi, yani kuwa hakuna kwake lililofanyika. Hii ni hatari kubwa kwa imani ya Muislamu na msimamo wake. Jambo lingine ambalo pia ni katika kizingiti cha kumfanya paka mtu akose istiqama ni al-inshighalu au al-ishtighalu bidunya anil akhirah. Yani ni mtu kujishughulisha sana na dunia na ikawa ni sababu ya kusahau akhera. Hili ni jambo ambalo pia lamkosesha mtu msimamo katika dini. Na huu ni ukweli ambao tumeuona. Mtu anapokuwa ameweka dunia mbele na akaweka dini nyuma, hajali na hakumbuki akhira, bali akawa amesahau kabisa, basi mtu huyo si rahisi kuwa na msimamo katika dini. Na ni kwa sababu dunia ili uitafute na uipate unavyotaka, utapata kuna mengine ambayo utakuwa unahisi ya kuwa msimamo wako katika dini unakuzuia kufikia malengo yako. Mtu atafika wakati aanze kuhisi hivyo ya kuwa lakini mbona mimi ningekuwa tajiri kama fulani, lakini mimi kusema kuwa sijui sipendi riba, anistaki riba, ati naogopa riba, haya mambo yamenifanya mpaka sangalia fulani amfika wapi, na mimi angalia bado niko tu penye nilikuwa. Na yote nini? Ni kwa sababu ya kuwa mimi naogopa akhira yangu isiharibike, na naogopa nisiingie katika maasi hayo, na sasa hakuna haja, acha mimi basi. Sasa kule kupenda dunia na ukawacha akhira kuikumbuka na kuishughulikia, hilo jambo ambalo lamkosesha mtu msimamo. Bali kuna wengine hata Inaweza kafika hatua ya kuwa aone ye kwenda kuswali pia kunampunguzia mapato. Ya kuwa nini? Anaona kuwa ule wakati ambao ningeenda kuswali na wacha wateja wengine dukani, ambapo ningewashughulikia ningekuwa saa nimepata. Sasa angalia wenzangu ambao huwa hawaendi kuswali huwa wanafaidika. Kwa mimi kama napoteza wateja. Wakati nafunga duka naenda kuswali, wakati huo sasa ndio wenzangu wanauza. Kwa sasa shetani anamdanganya kwa nini? Angalia sasa ni kama pia wenzako wateja washindani wako. Sasa usikubali, usiende kuswali ili wateja wako wakija wakupate. Usije ukapata kuwa umefunga duka eti umeenda nini kuswali. Sasa jambo hilo pia mwisho utafanyaje? Unasema ah, wacha nitalipa. Sasa utaketi keti, mfano kama ni mfanyabiashara, mpaka uone kuwa swala inapita na uko hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa bado unashughulikia dunia na ukao umeiacha akhera. Jambo hili ni jambo ambalo ni hatari zaidi. Bali ufika wakati mtu akaanza kukula haramu bila kujali, akiona kuwa hii kusema kuwa najua kunatakiwa mtu asile haramu inafanya paka mimi nikose mengi. Wenzangu ambao huwa hawachagui wamfika mbali sana, na mimi kwa kujitia kuwa najua hii ni haramu, hii ni halali, kwa hiyo mimi hapa hii imenifanya paka nini, nimekosa dili nyingi, nimekosa biashara nyingi, nimekosa hivi na hivi na hivi. Sasa lazima nini haya mambo niangalie tena upya msimamo wangu. Ima shetani atakwambia hivyo, ama la sivyo utaambiwa kabisa na shetani mwanadamu. Wenzako wakwambia, angalia mwenzangu, bwana wewe ungekuwa uko mbali sasa unajua, lakini haya mambo yako ya kuwa nikikwambia jambo tufanye unasema kwa lakini hili jambo najua, ngoja kidogo niulize kama katika dini ni sawa ama si sawa, kwa sababu mimi sipendi kuingia katika mambo ambayo ni haramu. Haya mambo yamekosesha mambo mengi. Na ujue katika biashara lazima uriski. Wenyewe wanasema hivyo, wanatumia lugha hiyo. Lakini kuriski si kuriski akhira yako. Eti wewe useme kuwa unahatarisha akhira, utakujali itakuwaje? Eti sasa ndio uwe mfanyabiashara mzuri? Huwa si hivyo. Ikiwa msemo huu utakuwa na maanisha hivyo, ni makosa kabisa mtu kutumia msemo huu kwa maana hiyo. Bali msemo huu unatakiwa utumike kwa kuriski labda pesa ambazo ni zako, ya kuwa niweke katika biashara bila kuogopa kuwa naweza nisipate faida, kwa sababu biashara iko hivyo, ima ufaidike ama usipate faida. Sasa hiyo ndio maana kwa nini wakati mwingine unaweza kufanya mughamara, yani kule kusema kuwa ani kitakachokuwa kiwe, lakini kusema kuwa eti kitakachokuwa kiwe katika kule kutojali akhera yako na kuingia katika maasi, jambo ambalo mwishowe utapata kuwa mtu kabisa hana istiqama. Kwa hivyo haya mambo mawili yanatosha kabisa kwa yule mwenye kuyazingatia, atajua kuwa mwenye kujishughulisha na dunia sana akasahau akhera, mwishowe mtu kama huyo hata kama alikuwa na msimamo utampata anakosa msimamo. Ni wangapi ambao utapata walikuwa na msimamo wakati walipokuwa nainukia, wakiwa bado ni vijana? Mashallah, mtu unapata kuwa ameweka ndevu vizuri, anawahi swala kwa wakati wake, hana mambo isbali. Mashallah, ni mtu ambaye anapenda kuhudhuria katika majalis ya ilmi, anasikiza mambo ya dini, anafuata. Lakini sasa akishapata majukumu tu hivi ya kuwa labda ima anakaribia kuoa ama ashaoa ama labda sasa ashapata familia, sasa mambo yameanza kuendelea kuwa sasa majukumu yanazidi, na naona kuwa sasa hii kwenda msikitini na kukaa kwenye haya nampunguzia nini mambo mengine, unapata kuwa anaanza kujiondoa taratibu taratibu mpaka mwisho unaanza kumuonea kwa mbali, na ambapo ulikuwa uko naye kabisa nini hapa kwa hapa. Bali unapata kuwa anaanza kuuliza maswali ya ajabu ajabu. Ilikuwa kwenye vikao labda anaweza kauliza, ustadhi, nilikuwa nauliza vipi qiyamu layl wakati wake bora zaidi ni upi? Ni maswali yake yalikuwa mwanzo hivyo. Lakini sasa utapata kwa ameanza kuuliza kwa sasa, ustadhi, hivi kwani mtu akinyoa ndevu, kwa sababu ya kwa sasa unajua hii ndevu inafanya mpaka watu wanaanza kukushuku kwa wewe vipi, yani huyu mtu anaweza kuwa ni katika wale wale alshababu, sasa wanaogopa kufanya biashara, mimi inaruhusiwa ama hairuhusiwi ustadhi? Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanaogopa kiona ndevu nyingi. Sasa wasemaje? Basi kama si kunyoa kupunguza tu kidogo, angalau isiwe nyingi hivyo, ili angalau watu waanze waache kuwa na wasiwasi na mimi. Ili jambo pia ni makosa ile ustadhi, yeah? Sasa hebu niambie maswali kama hayo. Haya ni maswali ambayo yanaonyesha kabisa mtu ashayayuka na mbakia sasa nini?
Ni kuwa sasa anauliza maswali ya ajabu ajabu. Naelewa? Naanza kuuliza ustadhi, sasa kwani mtu akiswali mfano kama swala tano kwa mara moja, ili jambo vipi yani? Ananuia vipi? Sasa hebu niambie, eti mchana kutu usiswali, unakuja wakati wa isha unataka kufanya nini? Sasa utakuwa na swali tarawih ama swali swala za faradhi hapo? Lakini ukiangalia kinachomfanya hivyo nini? Ni dunia, hakuna kingine. Utapata mtu anasema kuwa tunajua bwana ustadhi uko kazini kwetu sisi bwana, sasa tunaambiwa kuwa lazima nini tufanye hivi, tusifanye vile, na yote ambayo wanaambiwa wafanye ni mambo ambayo ni kinyume na dini. Sasa anakuuliza kuwa ustadhi nifanyaje? Hakuna kuwa ufanyaje, msimamo ndio unao. Sasa elewa ya kuwa ima ufanye hivyo ukose msimamo, ama uamue kuwa msimamo wangu nitafanyaje, nitabakia nao. Na ndivyo ndio huwa iko. Na ukweli ni huu, ni kuwa ni watu wangapi ambao walithamini kazi zao, wakaona kuwa nikiacha nitaishi vipi, na hizo kazi wakafutwa na kaendelea kuishi. Sasa ikiwa utafuta unaendelea kuishi, kwa nini usiache ikiwa unaona kuwa dini yako inahatarishwa na hiyo kazi? Na kisha Allah atakupa kheri kuliko ile ambayo ulikuwa unaogopa. Lianna man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu madha khaira minhu, yule ambaye ataacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atampa badala yake bora zaidi kuliko kile ambacho alikiacha kwa ajili yake. Lakini sasa yataka mtu awe na msimamo na uelewe kuwa nafanya hivi kwa ajili ya Allah na dini yangu. Albabu tasa, mlango wa 9, babun fi ayati nabii sallallahu alaihi wasallam wal imani bihi, mlango ambao unazungumzia kuhusu baadhi ya miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wal imani bihi, na kuamini hizo miujiza. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma min al-anbiya'i, anasema Mtume kuwa hamna yeyote katika manabii, min nabiyin, nabii yeyote, illa qad u'tiya min al-ayati, isipokuwa alipewa miujiza, ma mithluhu amana alayhi albashar, miujiza ambayo miujiza kama hiyo mfano wake ndio watu waliamini walipoona miujiza hiyo, wakaamini kweli huyu ni mtume, kwa sababu ya hizo miujiza ambazo zadhihirisha utume wake. Wa inama kana alladhi utitu wahyan uhiya au Allahu ilayya, na si vinginevyo kile ambacho nilipewa mimi, mtume anasema wahyan ni wahi, au Allahu ilayya, Allah aliniteremshia wahi huo, anamaanisha Quran. Fa arju, mtume anasema natarajia, an akuna, niwe mimi mtume, aktharahum tabi'an yawm alqiyama, niwe kwa ajili ya muujiza huo ambao ni muujiza wa Qur'ani, niwe mimi ndiye nitakayekuwa na wafasi wengi zaidi siku ya kiyama. Kwa hivyo hadithi hii bila shaka ni hadithi ambayo mtume anaeleza ya kuwa kila nabii aliyetumilizwa Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kuwa na miujiza, miujiza ambayo ilikuwa ni moja katika vitu ambavyo viliwashawishi watu wakaamini ya kuwa yeye ni mtume, na kisha wengine wakafanyaje, wakamwamini kwa hizo miujiza walizoziona kwake. Lakini mtume anasema yeye muujiza mkubwa ambao alipewa na ndio muujiza ambao utafanya paka aaminiwe na watu wengi sana nawe nafasi wengi siku ya kiyama, ni muujiza wa hichi kitabu cha Allah ambacho ni Quran. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hato sikia kunihusu mimi ahadun yeyote, min hadhihi al-umma, ndani ya umma huu, yahudiyun sawasawa awe ni myahudi, wala nasraniyun ama sawasawa awe ni mnasara, thumma yamutu, kisha afe, walam yu'min billadhi ursiltu, na Asiwe ameamini billadhi, kuamini kile ambacho ursiltu, nilitumwa na nikatumilizwa nacho, na si kingine isipokuwa nini? Ni Quran na ni Uislamu. Illa kana min ashabin nar, isipokuwa mtu huyo atakuwa ni katika watu wa motoni. Kwa hadithi hii wazi kabisa ya kuwa hakuna Myahudi yeyote wala Mnaswara yeyote ambaye anaweza akaingia peponi akiwa hakumwamini mtume ndani ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa mtume kutumilizwa ilikuwa ndio mwisho wa dini zilizokuwa kabla ya mtume, dini za Uyahudi na hata dini za Unasara zikaishia hapo. Kwa ikawa kuanzia hapo mpaka siku ya kiyama, ili mtu awe anaitwa mu'min na imani yake imfae, ni lazima amwamini mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sasa hadithi kwa vile katika mlango huu unaeleza kuhusu miujiza mtume, kile ambacho mtume anasema kuwa lazima ukiamini ni kuamini Qur'ani, na kuamini Qur'ani ndio kuamini Uislamu. Hakuna vile unaweza kuamini Qur'ani na kisha ukasema kuwa mimi siamini hii dini ya Uislamu, sababu Qur'ani ndio Uislamu. An Salih ibn Salih Al-Hamadani an Ash-Sha'bi qala ra'aytu rajulan min ahli Khurasan, anasema Ash-Sha'bi ya kuwa alimuona mwanamme fulani katika watu wa Khurasan. Sa'ala Ash-Sha'biyya, alimuuliza Sha'bi. Kwa maneno haya anayasimulia ni huyu Salih ibn Salih Al-Hamadani, ya kuwa alimuona huyu mwanamume ambaye alikuwa anatoka huko sehemu za Khurasan akimuuliza alimamu Sha'bi. Faqala, akasema ya aba Amrin, ewe babake Amrin, inna min qibalana min ahli Khurasan yaquluna fi rajuli idha ataqa amatahu thumma tazawwajaha fahuwa karakibi badanatahu. Huyu mwenye kuuliza akamuuliza Shabi ya kuwa kwa hakika huko kwetu min ahli Khurasan, ani katika watu wa Khurasan, yaqulun, huwa wanasema watu hao, fi rajuli, kumuhusu mwanamme, idha ataka, pindi atakapomwacha huru, amatahu, mtumwa wake wa kike, thumma tazawajaha, kisha baada kumwacha huru akamuoa. Wanasema watu wa Khurasan kumuhusu mwanamume huyo, fahuwa, ya kuwa yeye mfano wake ni kama karakibi badanatahu, kama yule aliyepanda mnyama wake, ani ngamia wake. Kwa hiyo kumpanda huyo mwanamke ni kama kumpanda nini huyo mnyama wako ambaye ni ngamia. Faqala Sha'bi, akasema alimamu Sha'bi, hadathani Burda ibn Abi Musa, alinihadithia huyu Burda mtoto wa Abi Musa, anabihi, kutoka kwa babake ambaye ni sahaba, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya kwa hakika mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, alisema thalathatun yu'tauna ajrahum marrataini, watu aina tatu hupewa malipo yao mara mbili. Hao watu, mtu aina kwanza, rajulun min ahli kitabi, ni mwanaume ambaye ni katika wafasi wa kitabu, watu wa kitabu wanaokusudiwa hapa ima ni Myahudi au Mnasara. Amana binabiyihi, ambaye aliamini nabii wake, sawa sawa alimwamini Musa kama ni Myahudi ama kamwamini Isa kama ni Nasara. Wa adraka an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na kisha akamkuta mtume rehma na amani ziwe juu yake, mtume wetu Muhammad. Fa amana bihi, na kisha akamwamini pia. Wattabaahu, na akamfata. Wasaddaqahu, na akamsadikisha, akawa Muislamu sasa. Falahu ajrani, huyo atakuwa na malipo mara mbili. Huyo ni mtu aina kwanza. Wa abdun, wa pili ni mtumwa, mamlukun, ambaye amemilikiwa, adda haqa Allahi ta'ala, ambaye ametimiza na kutekeleza inavyotakiwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa haqa sayyidihi, na hata pia akatekeleza inavyotakiwa haki ya bwana wake anayemmiliki. Falahu ajrani, huyo pia ana malipo mara mbili. Mtu aina tatu, wa rajulun, mwanamume, kanat lahu amatun, ambaye alikuwa ana mtumwa, faghadhaha, akamlisha huyo mtumwa, fa ahsana ghidhaaha, na akawa anamlisha vizuri, akawa anampa chakula chake vizuri inavyotakiwa. Thumma addabaha fa ahsana adabaha, kisha akampa adabu, akamfunza adabu, akamlea na adabu njema, na akawa anampa adabu nzuri inayotakiwa katika Uislamu mtu awe nayo. Thumma a'taqaha, kisha akamuacha huru huyo mtumwa wake wa kike. Watazawajaha, na akamuoa. Falahu ajrani, huyo pia ana malipo mara mbili. Thumma qala ash-Sha'bi lil-Khurasani, kisha kasema Imamu Shabi kumwambia huyo mtu kutoka Khurasani, khudh hadha alhaditha bighairi shay'in, chukua hii hadithi bila ya chochote, yani sikuombi chochote, nimekupa bure bure hivyo hii hadithi. Faqad kana rajulu, kwani kwa hakika alikuwa mwanaume, yarhalu fima duna hadha ila almadina, alikuwa mwanamme anaweza akasafiri kwa ajili ya kutafuta hadithi kama hii mpaka hata Madina, ili angalau apate hadithi tu moja. Lakini mimi nimekupa hata bila ya kuwa tusafiri au uende mbali au fanyaje, nimekupa tu hadithi niichukue, ani bila ya nini, ya kupata tabu ama dhiki yote. Hii ndio hadithi ya mwisho ndani ya mlango huu ambao ni mlango wa 9. Sasa kuna faida zinazopatikana kwa hizi hadithi ambazo tumezisoma, na nitataja baadhi tu ya faida hizo. Faida ya kwanza, hadithi ya mwanzo ambayo inazungumzia kuhusu ya kuwa kila nabii alikuwa ana miujiza na muujiza mkubwa mtume ni Qur'ani, dalilun ala ithbati alayati lil anbiya'i, hiyo ni dalili ya kuthibitishia miujiza mitume. Wa hiya alfariqatu baina an-nabii as-sadiq wal-kadhib, na hizo miujiza ndio kipambanuzi ambacho kinapambanua kati ya nabii na mtume wa kweli na mtume wa uongo. Faida ya pili, anna al-Qur'ana, ya kuwa kwa hakika Qur'ani al-Karim huwa al-ayatu al-uzma linabiyina, ndio muujiza mkubwa zaidi Qur'an ya mtume wetu. Wa mizatuhu an ayati al-anbiya'i ghairihi, na pia ndio kipambanuzi kati yake na kati ya muujiza wake na muujiza wa mitume wengine. Annahu aisar, annahu ayatun. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo yanafanya mpaka Qur'an iwe ni muujiza na kitabu hichi kiwe ni tofauti na vitabu vilivyotangulia ni haya mambo mawili. Jambo la kwanza, annahu ayatun mustamiratun ila qiyami saa, ya kuwa Qur'ani ni muujiza na utaendelea kuwa ni muujiza mpaka kiyama kisimame.
Wa amma ayatul anbiyai al-akharina inqaradat, ama zile miujiza za manabii wengine ziliisha baada ya kufanyika, zikawa ndio mwisho wake. Mfano kama ile fimbo ya Musa ni muujiza, lakini baada ya Musa kufanya aliyofanya kwa kutumia fimbo hiyo, ikawa ndio mwisho wa muujiza wake. Imebakia ni historia tu ya kuwa alifanya hivi, kukawa hivi, kukawa hivi. Mfano kama ile ngamia ya Saleh ni muujiza, lakini baada ya kufanyika iliyofanyika nayo ngamia mpaka mwisho akauliwa na wale wakangamizwa, ikawa ndio mwisho wa muujiza, imebakia ni historia tu. Na hata miujiza nani ya mtume wengine kama Isa, ambazo miujiza mingi alifanya, hizo miujiza zilifanyaje? Ziliisha baada nini? Musa kufanya miujiza hizo. Ibrahim pia alifanya miujiza zikaisha hivyo. Lakini sasa huu muujiza ambao ni muujiza wa Qur'ani ni muujiza ambao utaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Na huu ndio ukweli. Quran licha ya kuwa iliteremka wakati ambao ilikuwa bado watu wanaishi katika maisha ya kienyeji. Maisha nini? Ya kienyeji. Ani maisha ambayo ani hawana teknolojia ambayo tunayo sahihi. Lakini tutapata kuwa Quran kila kukiendelea ulimwengu kuenda lea mbele na kuwa na teknolojia, Quran huwa hauwezi ukaipata kuwa inaonekana kana kwamba ni kitabu ambacho ni cha zamani, kiasi cha kuwa kinazungumzia mambo ambayo unaweza ukachukulia kuwa yampita na wakati, kwa hivyo hakifai kutumika kwa sasa wakati ambapo watu wameendelea kama sasa. Bali napata kwa nini? Ani Qur'ani bado inazungumzia mambo ambayo hata mengine bado hayajatokea, lakini yamezungumzwa. Na yale ambayo yanatokea pia ukiangalia kwa mtazamo mmoja ama mwingine, napata Qur'ani imezungumzia. Na yote hiyo nini? Ni kuonesha kuwa Qur'ani ni muujiza mkubwa zaidi ambao utaendelea kuwa muujiza mpaka siku ya Kiyama. Miongoni mwa miujiza, sitaki niingilie zaidi kuhusu miujiza Qur'ani sababu itakuwa natoka nje ya mada na naona muda umeisha. Lakini tu mfano kama ile aya ambayo Allah anasema kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayrahum limadha liyadhuqu al'adhaba. Allah anasema kuwa watu wa motoni watakuwa ni kila ngozi yao inapoungua ikawa imeiva sasa na ikaisha, Allah atawabadilishia ngozi nyingine ili ndio wahisi ile adhabu. Hasa hii aya ilipokuwa inasomwa na maswahaba walikuwa wakielewa kama tulivyoeleza na nyinyi pia mkaelewa, na ndio maana yake. Lakini sasa watafiti walipoanza kutafiti wakagundua kuwa kumbe kuna mambo ambayo yamezungumzwa hapa ambayo kwa yule ambaye amefanya utafiti atajua okay, kumbe Qur'ani inazungumzia mambo ambayo wazungu wamekaa muda mrefu wakifanya utafiti mpaka mwisho wakaja kugundua. Wakishagundua napata kwa Qur'ani ilizungumzia mambo haya kitambo sana. Na jambo lenyewe nini? Ni kuwa ilikuja ikagundulika ya kuwa katika mwili wa mwanadamu kitu ambacho kinafanya mpaka uhisi ni hii ngozi yako, wala si mfupa wala si nyama. Nini? Ni hii ngozi linafanya mpaka uhisi uchungu ama uhisi raha fulani ama uhisi vipi. Ndio sababu katika zile hawasi, ani vile vitu ambavyo vinahesabiwa kuwa vinakufanya mpaka uweze kuhisi na kuelewa mambo, ngozi iko ndani ya vitu hivyo, ani kugusa. Kwa kumaanisha kuwa ndio sababu Allah akasema, akawa hakusema kuwa eti kila nyama yao inapungua, hakusema hivyo, ama mifupa yao inapungua wanabadilishwa mfupa mwingine ama nyama nyingine, akasema ngozi, ili ndio tuelewe ya kuwa si eti ili jambo la kuwa ngozi ndio inafanya paka mtu ahisi eti ni jambo ambalo ni geni sana, licha kuwa linaonekana kuwa ndio utafiti na ndio uvumbuzi ambao umetokea, watu wanaona kuwa mashallah, watu wamevumbua kitu cha kigeni, lakini kumbe jambo limezungumziwa kitambo. Naelewa? Mfano mambo kama nini? Kama kutumia hivi vidole kwa kumtambulisha mtu, ni vitu ambavyo sasa ndio vinatumika katika sehemu zote za watu kutaka kugunduliwa. Ukienda katika migration, ukienda katika sijui wapi, ukitaka Unaambiwa weka vidole. Naelewa? Hasa wanakutambua. Na ni kitu ambacho nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an alizungumzia bala qadirina ala nusawiya banana. Sasa unaona kuwa Qur'ani licha kuwa imeshuka wakati ambao mambo haya yalikuwa hayajatafitiwa na yakagundulika kuwa ni vitu ambavyo kumbe hivi vidole vyetu hizi alama zake kila mwanadamu ni tofauti na mwenzake. Hili ni jambo ambalo nini watu wengi walikuwa hawajui, lakini sasa okay, watu wakajua kumbe ni hivyo. Sasa ndio wakaanza kutumia vitu hivyo ambavyo sasa tunaona kuwa sasa kumbe ni utaalamu ambao umesaidia watu na ni teknolojia ambayo inasaidia watu katika kutambulisha watu na watu na nini, lakini kumbe ni vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye Qur'ani na mengi mengi ambayo ukisoma Qur'an utapata. Kwa hiyo ni moja katika muujiza wa Qur'an ambao bila shaka tunaona kuwa utaendelea mpaka siku ya kiyama. Na kisha anna al-Qur'ana ayatun tushahadu bil basar, Qur'ani ni muujiza ambao unaonekana kwa macho. Wa ayatul anbiya'i hisiya tushahadu, na miujiza za mitume wengine ni muujiza ndio, lakini kwa kuwa sasa hii hazifanyiki, hazimekuwa nini, tunazijua tu kwa kuambiwa na kwa kuzisoma, wala tuwezi kusema kuwa tunaona kitu ambacho kinaweza kikaonekana kwa kweli ni muujiza katika miujiza ya mitume waliotangulia. Quran imetaja miujiza ya mtume, si huu peke yake ya kuwa Quran ni muujiza, lakini pia kuna miujiza mingine ambayo imetajwa kwenye Qur'ani, mfano kama kupasuka mwezi. Allah anasema iktarabati saatu wanshaqa alqamar, kiama kimekaribia na mwezi umepasuka kagawanyika katikati. Ni muujiza katika miujiza mikubwa zaidi ambayo mtume alizifanya. Lakini pamoja na hivyo, hapa katika hadithi mtume hakutaja muujiza huo wala miujiza mingine mingi tu ambayo mtume alifanya ambazo tunazijua na zingine tuzijui, lakini mtume akataja muujiza nini wa Qur'an, kuonesha kuwa ani hakuna muujiza katika miujiza ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwa nazo katika maisha yake muujiza mkubwa kuliko nini Qur'an ambayo tunaisoma hii. Na kisha pia hadithi inaonyesha kuwa kumbe mitume wanatofautiana katika wafasi, na mtume akasema kuwa yatakuwa na wafasi wengi siku ya kiyama, na moja katika sababu ni hii Qur'an, kwa kuwa itakuwa ni moja katika sababu za wengi kusilimu na kuamini na kufata haki. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.